Kabisa ndugu yangu, kumbuka ya kwamba siku hii ya leo naomba tu ya kwamba tuweze kuungana tena tuweze kupiga darubini na tujipige tochi, halafu tuseme ya kwamba je, mimi ni nani? Nami nakuuliza wewe, nawe unani? Katika kupiga hii darubini, naomba tu nikupatie kisa kimoja. Kisa hiki kinahusu watu wanne. Wa kwanza alianguka kwenye rima, yaani nasema shimo refu sana kiasi cha kwamba ukiangalia mumo ndani utashangaa ni kitu gani kilichompelekea kuanguka mumo humo shimoni. So wakati ambapo alianguka katika hilo shimo, kusikiliza kwa umbali, akasikia ni kama mtu anakanyaga kipita. Wakati aliposikia hivyo, akaanza kupiga kelele, "Niokoe, niokoe, niokoe!" Yule aliyekuwa nje akasikiliza na akaangalia ndani, akasema hili ni shimo refu refu kweli kweli, akajisemea kimoyomoyo. Haraka akachukua kalamu na karatasi, akaandika ujumbe, akarusha ndani ya shimo. Aliyekuwa kwenye shimo akasoma na akapata ya kwamba, akasikia akasoma ya kwamba mimi ni daktari, ukifanya bidii ukatoka ndani ya hilo shimo nitakutibu bure bila malipo. Yule akasema ya kwamba sijapata msaada. Daktari akajiendea zake. Baada ya muda akasikia tena mtu anatembea nje, akapiga kelele, "Niokoe, niokoe jamani, niokoe na kusihi." Aliyekuwa nje kusikia ile sauti akasonga karibu na shimo, akachungulia ndani. Akasema hiyo siwezi kudhubutu bwana kuingia huko. Jamaa akatoka akaandika ujumbe wake, akasema ya kwamba mimi ni advocate, ukifanya bidii ukatoka ndani ya hilo shimo, nami nitachukua hatua ya kisheria, nitashitaki huyo mtu aliyechimba hapo hilo shimo, na hiyo kesi nitakufanyia bure bila malipo. Jamaa kaenda zake. Baadaye huyu mtu kwa kuteseka kwa muda mrefu, jamaa ameteseka, ameteseka, amepiga kelele, hakuna kumsaidia, njaa ndiyo hiyo, uchovu ndio huo, hewa pia mle ndani imekuwa ni chache. Akalala kwa uchovu na kuhema. Jamaa mate pia amepunguka katika kinywa chake, yamekuwa kama chuma. Jamaa akaanza kufikiria, hapa sasa mimi nimekwisha. Akahisi tena, akasikia ni kama makacha ama ni milundi mtu anakanyaga huko nje. Akaanza kupiga kelele kwa sauti hafifu sana, "Niokoe, niokoe, niokoe!" Yule aliyekuwa nje akasikia hiyo sauti, akasema, hebu nichungulie. Akachungulia, akaona mle ndani kuna mtu ambaye amedhoofika kabisa, na huyu ni kama anaenda kukata roho iwapo hatakombolewa. Akaangalia, haoni mtu. Kuangalia upande mwingine, haoni mtu. Akaangalia juu, anaona tu mawingu na Anga ya bluu. Akaangalia tena mle ndani, akaona yule jamaa amekuwa hafifu sana. Akaangalia kushoto, haoni mtu, kulia haoni mtu, mbele haoni mtu, wala nyuma yake haoni mtu. Akachungulia tena katika anga, akaona tu rangi ya samawi. Jamaa akavuta hewa wakati mara ya kwanza, kapumua nje. Kavuta mara ya pili, kapumua. Kavuta mara ya tatu, kapumua nje. Kasema basi, kajirusha ndani. Yule aliyekuwa ndani akashtukia kwa mshangao, pup, mle ndani, naye akaanza kumwambia, kumfokea, wewe mjinga namna gani? Mbona unaanguka humu ndani eti unakuja kuniokoa? Yaani hungeweza kutafuta ngazi unishushie humu ndani, basi na mimi ningeweza kupanda, lakini ningeweza kung'ang'ana nipande mpaka nje. Ama kwa nini hukunirushia kamba niweze kushika hiyo kamba kwa nguvu, ama pengine jifunge kiunoni na univute nitoke nje?
Unapata kwamba kuna watu ambao
Yule akamwambia kwamba wala usijali kaka, hakuna shida.
wamelala nje, wamelala Ikoi.
Mimi kujitupa humu ndani wala sio makosa ama sio ya kwamba kuna dosari yoyote. Nishawahi kuwa katika hili shimo kitambo na nikatoka. Hivyo ninajua mbinu za kutoka humu shimoni, na vile nimeingia humu, wala wewe hutabaki mumu humu shimoni. Swali langu ni je, wewe ni nani kati ya hawa? Wewe ni yule aliyeanguka katika shimo refu? Wewe ni yule daktari ambaye anasema na anaandikia yule ambaye yuko katika shida ujumbe ya kwamba ng'ang'ana kukutu, ukitoka katika hilo shimo nami nitakutibu? Ama wewe ni yule mwanasheria ambaye anasema ya kwamba ng'ang'ana uwezavyo, ukitoka katika hilo shimo basi tutashtaki yule aliyechimba hili shimo hapa akafanya uanguke ndani. Ama wewe ni yule mtu wa nne ambaye anaangalia, aangalie huko, angalie huko, angalie huko, hawapati msaada na anaamua kujitosa katika ile shida ili aweze.